Online TV.
Sasa wenzetu hawa hawaelewi. Gharama za kuendesha serikali kila siku zinapanda. Mimi juzi naangalia msafara wa rais, nikasema nikikutana naye nitamwambia, na ngoja na hapa niseme ili dunia ijue nasema.
Naitwa Frank Rugwana, ni mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Rais ameitisha maridhiano na vyama vya siasa, lakini kuna jambo ambalo linaendelea mtandaoni halileti maana ya maridhiano, kwa sababu moja ya maridhiano nilimsikia mwenyekiti akiongea na Mheshimiwa Rais kwamba wamekubaliana kuachana na siasa za chuki, lakini kilichozungumzwa na mwenyekiti wa Chadema MBOWE kuhusiana na msafara wa rais, katika kuzungumzia kwake kuna mambo makubwa sana ambayo mimi naona amekosea, kwa sababu kujadili msafara wa rais ikiwa wewe si mmoja wa watu ambao unahusika na ulinzi wa rais ama shughuli za rais ni makosa makubwa. MBOWE namna ambavyo kazungumzia ule msafara tulivyomuelewa, amezungumzia kwamba Watanzania wanaishi katika maisha magumu, hali imezidi kuwa ngumu, lakini Mheshimiwa Rais anatembea na machawa, anatembea na magari zaidi ya 70 ambao wanapata posho, wanapokea posho, wana obvious kawaita machawa. Kwa hiyo kwa kauli yake inaonyesha kama alichokimaanisha MBOWE kwamba wale machawa wananufaika katika ule msafara. Lakini jambo ambalo mimi nalifahamu, mimi naona kabisa kwamba kwa kauli ile inajenga chuki dhidi ya wananchi na serikali. Inajenga chuki dhidi ya wananchi pamoja na wananchi na rais wao. Kwa sababu tunafahamu wote kwamba msafara wa rais huwezi kuujadili kwa namna yoyote ile, kwa sababu wewe si mmoja wa watu ambao unafahamu hali ya usalama wa rais. Rais anapotoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa sisi ambao tunajua, anaweza katoka na mawaziri ambao pengine katika ziara ambao wanaifanya wanaenda kushughulikia matatizo ya huko. Sasa kuwa na msafara mkubwa, huwezi kufahamu kwamba ziara anayoifanya inahusiana na nini, au ulinzi ambao mama kaongezewa, kuna jambo gani ambalo la kiusalama ambalo linaendelea mpaka limfanya limeongezewa ulinzi. Kwa hiyo msafara rais kuwa Mheshimiwa Rais kutembea na magari 70, kuzungumzia kisiasa na upotoshaji si vyema kwa kweli, na tunarudi kule kule tulipotoka mwanzoni, kwa sababu tumetoka katika siasa za kujengeana chuki, za kutafutana, kuumizana. Huko tumemaliza. Kama mama ameridhia kutufuta makovu, basi na sisi wanasiasa tutumie nafasi zetu za kisiasa kufanya siasa za amani, siasa za ukweli. Tuachane kabisa na mambo haya ya kuongea vitu ambavyo vingine vinajenga picha mbaya, vinachonganisha baina ya wananchi na serikali au na rais wao. Si vizuri kwa kweli. MBOWE kaongea, lakini mimi naona kabisa amekosea sana. Mheshimiwa Rais anapotoka eneo moja kwenda eneo lingine, anapofanya ziara, akitoka kiziara, anatoka na cabinet kubwa ambayo inakwenda kushughulikia masuala mbalimbali ya kishughuli zake. Sasa kuzungumzia swala hili katika picha ya kusema kwamba wale ni machawa, ikiwa ufahamu kwamba anakwenda kwenye ziara ambayo ina uhitaji gani, ni makosa makubwa. Kwa hiyo tutumie ndimi zetu na siasa zetu kujenga, sio kubomoa. Kwa sababu tukisema kwamba hata kwa jambo ambalo MBOWE ameliongea inategemea pia na mapokeo ya viongozi. Nikirudi nyuma kidogo kwa utawala ule wa awamu ya tano, ukizungumza maneno kama hayo unajikuta katika hali mbaya sana. Sasa kama tumeridhia kutoka huko tulipotoka, tuwe na maneno ya kujenga badala yake sio kubomoa. Tuwe na maneno ambayo yatatuleta pamoja, maneno ambayo yatatufanya sisi wanasiasa kuwa sehemu ya kuisaidia serikali, lakini sio tena tunakuwa sehemu ya kupandikiza chuki baina ya viongozi wa serikali pamoja na wananchi. Hii haina maana nzuri kwa kweli. Kwa hiyo nimesikitika sana kwa namna ambavyo MBOWE ameujadili msafara wa rais, ikiwa sisi tunafahamu, naye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe MBOWE anafahamu, anajua hili swala ambalo nalisema hapa sio kwamba alifahamu, yeye mwenyewe anafahamu MBOWE kwamba rais ana shughuli kubwa, rais ni taasisi. Kwa hiyo kujadili kwamba kutembea na magari 70 eti tena kwa kuwaita watu machawa, yani viongozi ambao wanatembea nao kuwaita machawa, kwa kweli si sahihi na ni makosa makubwa, na hii inajenga chuki na siasa ambazo kwa kweli zitaturudisha kule tulipotoka nyuma. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba kila mmoja, kila mwanasiasa, tuacheni zile siasa ambazo kama ukiwa huna cha kuongea unatafuta kiki. Kiki si nzuri, kwa sababu ukitafuta kiki unaweza ukajikuta unazungumza maneno ambayo unaharibu. Unaweza kuharibu hata kile ambacho tumeshakijenga kwa muda mfupi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kusema hilo jambo kwa sababu nimeliona na naona kabisa kwamba halikuwa na afya, na najua katika kulizungumza hili jambo kuna wengine wanaweza kulipokea tofauti, lakini mimi nalisema kwa sababu madhara yake nimeyaona kwa mbele. Sijasema kwa sababu ya kumlinda rais ama pengine wengine wanaweza kuona kama pengine najipendekeza kwa rais au najipendekeza. Hapana, nazungumza kwa sababu kama jambo hili likifika mbali, tutarudi kule nyuma tulipotoka, tutarudi kwenye zile siasa za kuumizana, kwa sababu hili jambo linabadilisha taswira, linajenga chuki kwa wananchi. Wananchi wanaposikia hilo wanaumia. Sasa hivi kuna jambo la tozo, kwa hiyo watu wanapoona kama sisi tunahangaika na tozo, kumbe rais anatembea na machawa, wao nadhani hilo jambo wananchi linawafikia vipi? Kwa hiyo tutatengeneza chuki ambazo hazina sababu. Ndio maana nimeamua nilisemee hili jambo na nimelisemea, na kama ikitengenezwa chuki ambayo haina sababu, ina maana kwamba hata maridhiano hayatakuwa tena na nafasi, hata katiba mpya ambayo tunaitaka haitakuwa tena na nafasi. Kwa hiyo nalizungumza hili jambo katika kueleweshana tu, na tufahamu kwamba tunapaswa kuwa makini kwa kauli ambazo zingine tunazizungumza, kwa sababu hazituleti pamoja, hazileti mwafaka ambao tumeutaka, hazileti maridhiano ambayo tumeyataka. Kwa hiyo nimelizungumza ili kujenga, sema hapo naona kabisa kuna kasoro kidogo.
Maneno hayo ya Frank Lugwano ambaye ni mwenyekiti wa vijana NCCR Mageuzi yanakuja wakati ambapo siku za hivi karibuni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman MBOWE alizungumzia swala la msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa na magari mengi huku ukiwa na watu ambao yeye aliwaita machawa kwa maana ya wapambe wake. Tunaweza tukajikumbusha sehemu ya maneno ya MBOWE.
Sasa wenzetu hawa hawaelewi. Gharama za kuendesha serikali kila siku zinapanda. Mimi juzi naangalia msafara wa rais, nikasema nikikutana naye nitamwambia, na ngoja na hapa niseme ili dunia ijue nasema. Rais unatembea na msafara wa magari 70 80, Land Cruiser ya kazi gani? Sasa sijui zile Land Cruiser watu, si mnaona ule msafara wa rais? Hivi kweli nchi hii na umaskini wake, rais na wewe na serikali yako, waziri mkuu akienda naye na msafara, makamu wa rais naye na msafara, huko ndo kuna machawa kibao. Yaani rais anafika kwenye mkutano, anahutubia kwenye kituo, by the time gari ya mwisho inafika amemaliza, anapanda tena anakwenda. Hawa watu wanatumia madereva wa serikali, wanatumia magari ya serikali, pesa za serikali, mafuta hayashikiki bei. Sisi wa CHADEMA tumetoka Dar es Salaam kuja hapa, katibu mkuu na manaibu wake wawili wamekuja gari moja. Gari moja kuitoa Dar es Salaam mpaka hapa kwa bei ya mafuta ya sasa, Ford Ranger shilingi ngapi mheshimiwa katibu mkuu? Kuja kurudi milioni kwa gari moja kuileta hapa. Ikabidi viongozi wetu waache magari, waachie gari, wapeane lifti. Hii ndio ukubwa wa gharama kwa maisha. Na sisi ni viongozi. Mwananchi wa kawaida anafanyaje? Sasa serikali hii inaonekana haijali. Hii ndio ile mission ambayo tunastahili vijana wa BAVICHA ni waachie. Tuna mission ya kuibadilisha nchi kwa kuipata na kuipigania katiba na kuwa action oriented. Ndio lugha pekee ambayo wenzetu hawa hata katikati ya mazungumzo wanaweza kutuelewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Natoa shukrani kwa wengine wote walioko diaspora kwa misaada mbalimbali ambayo wametupa vijana wetu na chama chetu kwenye nyakati tofauti. Na washukuru wale wafadhili wetu wa ndani ya nchi Nawashukuru viongozi wetu wote, ofisi ya katibu mkuu na timu yake yote kutoka makao makuu. Nawapongeza sana Bavicha, zaidi nawapongeza ninyi ambao mmetoka safari ya mbali kwa gharama zenu kwa mamia na maelfu kuja kushiriki nasi katika kongamano hili. Hii ndio spirit ya Chadema. Hii ndio spirit ya Chadema. Na waomba sasa tunapomaliza hapa, mnaporudi kwenu mtupelekee salamu kwa ndugu zetu wengine wote. Mkakijenge chama chetu kwa mifumo ya kidijitali. Mkajenge chama chetu kwa mifumo ya Chadema Family. Kama tunavyotambua umoja wetu ndio nguvu yetu, basi tutambue na familia zetu kwa umoja wetu, tusaidiane ili kila mmoja apunguze ukali wa maisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na mbaki salama. Peoples!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.